Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu wote kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, nikiwatakia, maana sasa kimsingi ni usiku, hata kama wengine wataona kesho kwenye, lakini kiukweli kipindi hiki nakifanya usiku wa leo wa tarehe 8 mwezi huu wa 7 katika mwaka wetu 2020, mwaka wa viwango, mwaka wa kwenda viwango vingine. Majira ya sasa ni saa 4 ya usiku. Nimeona usiku huu tuuage tena, hili kukua kwa mfumo huu ni zuri tena lapendeza na lina kibali cha Mungu. Kwa kuendelea kuzungumzia habari ya maarifa, Biblia inasema kinachowaangamiza, kama kuna mambo ambayo yanaangamiza watu ni pamoja na kukosa maarifa. Ukosefu wa maarifa ni moja ya sababu ya jamii husika kuangamia. Maarifa ni jambo au ni tendo linalotokana na elimu. Kibiblia nasema maarifa yanajengwa juu ya ufunuo. Kinachoanza ni ufunuo. Ufunuo huleta hali ya ufahamu wa kumfahamu Mungu, na ufahamu huleta maarifa, na maarifa huleta ujuzi na utekelezaji wa maisha ya kila siku unaanzia hapo. Hakika yake ni ukweli ulioje mtu ambaye ana elimu katika hicho anachokiamini, ana elimu katika hicho anachokiishi, hatakosa maarifa. Na akipata maarifa, anapotekeleza ile maarifa au kuyaingiza katika maisha halisi, mletea ujuzi. Ujuzi pamoja na ufahamu. Biblia inasema ujuzi ni uwezo. Ujuzi ndio maana mara nyingi Biblia inasema wenye ujuzi, mara nyingi ujuzi huleta kiburi, huleta majivuno. Mtu mwenye ujuzi hababaishwi na chochote, ana ujuzi. Hayo anayoyaamini, hayo anayoyaishi na kuyakabili, kama ana ujuzi na ana uzoefu, mtu kama huyu ni mgumu sana kupotea. Mtu ana uzoefu, ana ujuzi wa kuendesha vyombo vya majini na ana uzoefu wa kazi za kwenye maji. Mtu kama huyu si rahisi akazama kwenye maji ya bahari. Huo ni mfano. Lakini maamuma kama mimi, kwanza mimi ni mzaliwa wa bara kwa Iringa. Habari za bahari hizi mimi sina uzoefu wowote kuhusu bahari na wala sina ujuzi. Ukinitupa baharini hapo, basi ujue ndio umeshafupisha maisha yangu. Ndio maana Yesu Kristo alisisitiza sana akisema, muwe na maarifa, mtaifahamu kweli nayo kweli itaweka huru. Biblia ingine inasema mtaifahamu kweli na mkikaa katika ukweli huo mtakuwa huru, huru kweli kweli. Sasa Mungu alichagua katika makabila yale 12 ya Wayahudi. Makabila 12 yalitokana na watoto 12 wa mzee Yakobo. Yakobo ni mtoto wa Isaac. Isaac ni mzao wa Ibrahim. Ibrahim rafiki ya Mungu. Kwa majina yao watoto 12, yale majina yao ndio kama majina ya makabila yao. Watoto wote ambao walizaliwa na Ruben waliitwa Ruben. Waliozaliwa na Lawi waliitwa Lawi. Waliozaliwa na Simeoni wakaitwa kabila la Simeoni. Waliozaliwa na Yuda wakaitwa kabila la Yuda. Sasa kabila moja katika ile 12 la Walawi, Mungu alimwambia Musa, hii kabila litenge lifanye kazi ya ukuhani tu. Na kwa hiyo Mungu akachukua maarifa yake akaweka ndani ya mioyo na vinywa vya makuhani kabila la Lawi. Na akaambia Musa, wakati wote jamii ya Wayahudi Wanapohitaji maarifa kuhusu Mungu, kuhusu sheria, Torati na mambo kadha wa kadha, waende watafute kwa makuhani. Leo hii tungesema makuhani ni wachungaji. Wachungaji hawa ndio wanafanya kazi ile ambazo walifanya makuhani. Iko tofauti ndogo kwamba makuhani wao walikuwa wanaombea watu msamaha kwa damu za wanakondoo wale. Wanachinja kondoo ndio wanaombea taifa lao msamaha. Sisi tunaombea msamaha taifa letu na watu wetu, ndugu zetu, kupitia damu ya Yesu. Lakini ni kondoo yule yule, maana Torati maandiko yanasema ilikuwa ni kivuli cha mambo yatakayofanyika baada ya Kristo kuja duniani. Anasema Torati ilikuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo Yesu. Yesu alipokuja, kazi ya Torati ilikuwa tayari, kazi ya Torati imekwisha. Asilimia pengine 90 kazi ya Torati iliishia pale msalabani. Na sasa Yesu Kristo akawa ndio kuhani mkuu anayetuombea sisi wanadamu kupitia damu yake mwenyewe na maisha yake mwenyewe kule kwenye hekalu la milele lililoko mbinguni. Maana mpaka leo kazi anayofanya Yesu baada ya kufufuka na kupaa ni kazi ya ukuhani, ya kuliombea kanisa mbele ya Mungu Baba. Hivyo ndivyo Biblia inavyotabainisha. Hai. Sasa kwa mfano tunasema haya kwa sababu sasa makanisa, kwa maana ni vizuri sana Mkristo ukafahamu, hata usiye Mkristo, kwamba duniani hakuna kitu kinaitwa Ukristo, kwa maana kina umoja wake. Kuna Ukristo wa aina nyingi. Ukristo wa dhehebu hili sio Ukristo wa dhehebu hili. Ukristo wa dhehebu hili sio Ukristo wa dhehebu hili. Kuna mambo ambayo Wakristo wenyewe yanawatenganisha. Kwa mfano, ubatizo unawagawa Wakristo. Kuna baadhi ya makanisa ya Kristo kama AIC nadhani, Mennonite, Baptisti, Sabato na kadhalika kadhalika. Wenyewe wanaamini ubatizo wa maji mengi, kwamba ubatizo ni kitendo cha mtu kuchovya ndani ya maji, na wanatoa tafsiri ya ubatizo toka lugha ya Kiebrania, Kiyunani, Kiswahili, na wengine wanabase sana kwenye tafsiri ya ile King James, Biblia King James, ile Bible, King James Bible. Kwa hiyo na ndio maana Ukristo sio jambo la kulipuka tu. Lazima ni vizuri Mkristo wewe mwenyewe ukafahamu historia ya Ukristo, sio ya dhehebu lako. Kwanza unafahamu historia ya Ukristo wenyewe, na ndio mambo wenzetu wanasomea kule kwenye vyuo vya theolojia vya Kikristo. Historia ya Ukristo, Ukristo ulianzaje, lakini unakwenda pia unasomea historia na maudhui ya kila dhehebu la Ukristo na makusudio ya dhehebu hilo tangu aliyeanza. Kwa mfano, sababu ya kuanzishwa kanisa la Lutheran ni kwa Martin Luther alikuwa ni kaasisi wa Katoliki anayemwakilisha Papa Ujerumani. Kuna mambo alikinzana na uongozi wa Vatican. Kwa hiyo akajitenga, akaanza dini yake inaitwa Lutheran kule Ujerumani. Serikali yake na Wajerumani wakampa support kiasi kwamba hata kuitafsiri Biblia toka Kilatini kwenda lugha ya Kijerumani alipata msaada wa kiserikali, serikali ya Kijerumani. Na ndio maana kuna baadhi ya mambo ambayo Waluteri waliyachukua toka Katoliki, lakini mengine waliacha kama ibada ya sanamu na kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika, lakini mengine waliondoka naye. Na ndio maana kwa mfano mimi Antony Lusekelo, mimi ni Mtanzania. Ninapohubiri utauona Utanzania wangu, kwamba huyu anayehubiri lazima kuwa Mtanzania. Mkenya, wote wanamhubiri Yesu yule yule, lakini anapohubiri unaona huyu lazima atakuwa ni Mkenya. Hata umri tu, akihubiri mtu mzima unajua huyu anayehubiri ni mtu mzima, huyu bado ni mtoto. Anapohubiri kijana miaka 40, 30, 35, 50, bado na huyu bado kijana. Hali kadhalika hata ndani ya nchi moja hisi kama Watanzania, anavyofanya kazi ya kichungaji au ya kiaskofu Mua Kigoma na Mnyakyusa wa Mbeya Tofauti. Unaona Unyakyusa upo, unaona Mua, unaona character zile, alikadhalika alikadhalika na kadhalika. Na ndio maana sasa unaposikia Injili ilipochukuliwa na Wamarekani Azusa, wakaanza Upentekoste, kuna mambo waliyachukua toka kwa wazungu wa Ulaya, lakini mengine waliyaacha. Kwa hiyo anapohubiri Marekani unauona Umarekani. Marekani anahubiri kama anaimba hip hop. Anafoka foka. Jesus, Jesus is here. Holy Spirit, move, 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 move. Unaona ule Umarekani. Move Holy Spirit. Oh, thank you God. Marekani hawezi kusema thank you God. Move Holy Spirit. Move Holy Spirit. Hawezi. Kama vile ambao wanafoka foka kule kwenye madisco disco yao au hotuba zao. Basi hata vile vile anapohubiri Marekani. Na ndio maana wahubiri wengi hata wa Kiafrika, wa Tanzania, wa Kenya, Waganda, wa Nigeria, kwa sababu Pentecost ulianzia Marekani na wao wamechukua utamaduni wa Kimarekani. Ile unasikia walokole ukimwambia aombe utafikiri Mungu anasikia sauti yake. Kumbe Mungu yuko mbali. Mungu Baba. Uliye hai. Kumbe kinachomfanya Mungu akusikilize wewe sio yale makelele Baba mbinguni, ule ushirika wa rohoni wa wewe na Mungu Baba ndio unamfanya Mungu akusikilize. Mungu hata kwamba Mungu Baba, Mungu asante, Mungu nakushukuru, anasikia. Hata usema tu Mungu Baba asante, uko hai, anasikia. Kinachofanya makanisa ya Pentekoste walokole wengi waseme Baba mbinguni ni vile ambavyo wamechukua dini zao, madhehebu yao ya Pentekoste yametokea Marekani. God is here. Oh, Jesus, Jesus. Ule ni Umarekani. Na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Sasa haya ndio mambo ambayo ni maarifa ya kujua, ndio maarifa, ndio. Ndio. Mungu atusaidie sana. Maana hata wakati mwingine watu watafsiri wanatafsiri vibaya kwamba Yesu anasema msipige payuke. Maana mnapoomba usipige kelele. Yesu alikuwa na maana usipige kelele. Yesu alikuwa na maana kupayuka ni kuomba mambo yasiyotoka moyoni mwako. Maombi ambayo Mungu anayasikiliza ni yale ambayo yanatoka ndani ya vilindi vya moyo wako. We mwenyewe yanakugusa. Ndio unayaomba kiasi kwamba hata mwakani mwezi kama huu utakumbuka tarehe 8 mwezi wa 7 2020 niliomba hivi. Mwenyewe maombi hayo unayakumbuka. Maombi hayo ndio Yesu anayehesabu huko, sio kupayuka payuka. Vitu kama vile kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Sasa kwa sasa hivi tunasema miaka michache iliyopita kitu ambacho kilikuwa kinawika sana hapa Tanzania na nchi zingine ilikuwa ni uaskofu. Ikatokea tu wimbi tu, kila mchungaji akawa bishop. Kila mchungaji akianza kahuduma kake, akapata usajili pale mambo ya ndani, basi anakuwa askofu. Ana matawi mangapi? Matatu au manne, basi bishop tayari. Japokuwa nasema katika Biblia sifa ya kanisa sio wingi wa watu. Yesu anasema wawili watatu. Yani kiwango cha kikundi kipate sifa kuwa kanisa sio watu 100, sio 10,000, wawili watatu wakusanyika kwa jina la Bwana tayari ni kanisa. Hiyo ni nani ya Biblia. Lakini kimsingi nadharia ya kidini nafuu kidogo, mtu uwe na waumini hata wakiwa wachache 100, una matawi mikoani ya watu 50 50, 60 60, 70 80. Kwa sababu kwa sababu uaskofu, ili mtu kuwa askofu lazima kuna sifa uwe nazo. Huwezi tu ukazuka mtu leo tu basi wewe ni bishop. Hapana. Kibibilia lazima kuna sifa nitakuwa uwe nazo. Kwanza uchaguliwe. Hujiiti wewe tu mimi askofu kwa sababu umesajili dini yako pale Home Affairs, mambo ya ndani, basi wewe ni askofu. Mkuu wa ujenzi Mtume Paulo, kitabu cha Timotheo na kuendelea, anatabainisha sifa za mtu kuwa kiongozi ni pamoja na kuchaguliwa, kupigiwa kura.
Kama hujachaguliwa na wenzako, basi tayari sifa au vigezo vya kuwa askofu unakuwa huna. Hata kuita askofu kavaa na kola nina ukaandika mahala pale mi bishop fulani, bishop ndio sasa. Kama askofu wako hautokani na kuchaguliwa miongoni mwa hao wenzako, maana askofu hutokana miongoni mwa waumini. Leo unasema askofu anatokana miongoni mwa wachungaji. Wachungaji wa dhehebu lako 10, 20, 100, 30 wanakuona wewe unakizi vigezo vya kibibilia vya kuwa askofu. Ni pamoja na kuwa na mke mmoja, pamoja usiwe mchanga katika mambo ya uongozi. Anasema asiwe mtu aliyeng'oka hivi karibuni. Askofu lazima asiwe mtu mchanga, awe mtu mkomavu katika kazi ya kanisa. Na ameshuhudiwa mema. Maweza kuwa umekaa miaka mingi katika kazi ya kanisa ya uchungaji, lakini haujashuhudiwa mema. Ni mpigadili. Una vituo vya watoto yatima hewa. Umehusika husika na mambo fulani fulani ya ovyo ovyo. Ovyo ovyo. Na sifa nyingine, awe amesimamia nyumba yake vizuri. Maana uongozi huanzia kwenye familia yako. Uongozi huanzia kwenye familia yangu. Ndio. Huwezi ukawa kiongozi kama familia yako imekushinda. Ndio maana kama mimi Mzee wa Upako hapa nafanya juu chini, napambana usiku na mchana kuhakikisha uongozi unatambulikana kwanza nyumbani kwangu. Sio kwa mabavu, sio kwa ukali, kwa hekima, kwa busara na kila jambo. Rumi haikujengwa siku moja. Kwa uongozi unaanzia nyumbani kwako. Maandiko yanasema asiyependa wa kwao hafai. Ndio. Lakini pia ana uwezo huyo askofu wenu awe tayari anaweza kuwatisha watoto wake. Watoto wake wana ushuhuda huko mtaani. Anasema kama ameshindwa kuongoza familia yake mwenyewe, atawezaje kuongoza kanisa la Mungu? Ndio maana wakati wote mimi Antony Lusekelo nina sifa zote za kuwa kiongozi. Sasa mimi ndio mwenyekiti wa Gospel Revival Center Tanzania. Tena nilichaguliwa. Lakini najua bado kuna baadhi ya sifa sina. Japokuwa ni mkongwe na miaka sasa 40 nahubiri Injili. Inakaribia 40. Maana toka 83. Bado miaka michache pengine miwili mitatu nitakuwa natimiza miaka 40. Na kuna baadhi ya sifa sina. Ndoa yangu si komavu sana. Mimi katika ndoa nimekaa miaka 27. Watu wangu bado wako shule. Na kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa kuna baadhi ya sifa ya mambo yananyima mimi kuwa na sifa za kuwa askofu. Kwa ninabaki kuwa tu mwenyekiti wa dini ya Gospel Revival Center. Siwezi kuwaangalia wenzangu, maana askofu ni overseer, anawachunga wale wenzake wale. Wale wachungaji wenzake walio chini yake. Maana chini ya askofu kuna wachungaji, chini ya wachungaji kuna waumini, kuna mashemasi na wazee wa kanisa na waumini na zile idara zingine, sijui idara za wamama, idara za vijana, kwaya na kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Sasa tunasema leo mitume na manabii ni bahati mbaya sana. Sipingi mtu, tafadhali usinichukue hivyo. Nafundisha Biblia. Sifundishi mambo haya kwa mujibu wa dini yangu mimi au dini yako wewe. Mambo hayo siyasemi kwa mujibu wa tafsiri yangu mimi na tafsiri yako wewe au tafsiri ya dini yako. Nasema mambo hayo kwa mujibu wa Biblia. Kwamba hata wewe ukiamua kwenda kupekua Biblia hata usiku wa leo, wewe utakuwa shahidi kwamba nimesema kweli. Ila ni kwamba tu mtu jambo akishaliamini sana, akaliishi, akaona ndio mwelekeo, kumbadilisha sio siku moja. Kwa hiyo hapa sipingi uwepo wa mitume na manabii. Nazungumzia sifa tano za mtu kuwa nabii, kuwa mtume kwanza. Maana katika Biblia ziko huduma tano. Kuna huduma tano. Yesu Biblia inasema alipaa mbinguni akatoa huduma, akatoa vipawa katika watu. Akalipa kanisa vipawa, huduma tano, sio vipawa. Huduma tano. Lengo la Yesu kutoa huduma tano, Biblia inasema ili kusudi kuwajenga watu ili wafikie cheo cha kuwa watu kama Kristo. Yaani wafikie mahala wanaufahamu ule ule ambao walikuwa nao Yesu kuhusu Mungu, kuhusu hicho ambacho wanakiamini katika maisha yao, ufahamu wao ufikie hapo. Kwa hiyo mwalimu akatoa huduma tano. Huduma kubwa ni mtume. Kwa nini nasema mtume ni huduma kubwa? Mtume ni kama kidole gumba hiki, kina uwezo wa kuwasiliana na wengine wote hapa. Sababu ya kwanza, mfano ni mfano. Lakini sababu ya kwanza, ndani ya mtume ziko huduma tatu zinafanya kazi kwa wakati mmoja. Huduma tatu. Mtume ni mhubiri wa Injili. Kwa lugha ya Kibiblia ni mwinjilisti. Kwa tafsiri ya maisha ni mtu ambaye ana kipaji, ana kipawa, ana uwezo wa Mungu ndani yake uliopandwa siku anapokea Roho Mtakatifu, uliopandwa siku Mungu anamuita, uliopandwa toka tumboni kwa mama yake, uliopandwa kama ya msingi ya kuwepo ya kuwaleta watu kwa Yesu. Mwinjilisti ni mtu wa hotuba mzuri sana, ana ushawishi, ana uwezo wa kuhubiri sokoni watu wakaja kwa Yesu, ana uwezo wa kuhubiri njia panda watu wakawa Wakristo. Anaitwa mhubiri. Lakini ndani ya mtume kuna ualimu. Maana tayari watu umewatoa katika upagani, umewahubiri, wameamua kumpenda Yesu, wameamua kumfuata Mungu, usiwaache hewani. Biblia inasema zaeni matunda yapate kukaa. Watu wanakaaje katika Kristo? Anasema wakifahamu kweli, wakaa katika huo ukweli, ndio wanapata uhuru uliokusudiwa na Mungu Baba hata kumleta Yesu Kristo kwa ajili yetu. Sasa watu watakaje kwa Kristo? Huyu mtume anabadilika toka kuwa mwinjilisti, watu amewaleta, anakwenda anakuwa mwalimu. Katika Timotheo imeandikwa anakuwa mwalimu, anaanza kuwafundisha jinsi ya kumjua Mungu wao, kutembea na Mungu wao, kumcha Mungu wao, faida ya kusifu na kuabudu, faida ya kwenda kanisani na sadaka, faida ya kuwasamehe waliokosea, kujua nguvu ya msamaha wa Mungu juu ya maisha yake na kuendelea. Hasa hawaachi tu hewani, anapapa tena anabadilika, anakuwa mchungaji, anaanza kuwachunga. Kwa mtume anahubiri, mtume anafundisha, mtume anachunga. Haya. Sifa ya pili, akishafikia mahali watu wamekuwa hawa, mle ni miongoni mwao wale wale, anaanza kuona, anang'amua kuna vipawa. Mtume anaweza kung'amua vipawa. Ndio maana Paulo aling'amua kipawa cha Timotheo. Anang'amua huyu anaweza kuwa mzee wa kanisa, huyu mzee huduma za masaidiano, huyu anaweza kuwa mwanakwaya, huyu anaweza kuwa fulani fulani. Anaanza kuwa train sababu ana ile mafuta ya Mungu. Wanakuwa waimbaji wazuri, wanakuwa wazee wa kanisa wazuri, na mle mle anapakata na mchungaji. Anasimika huyu ndio kutoka mchungaji wa kundi hili. Mtume huwa hakai mahali pamoja kwa muda mrefu. Kanisa likisha nawiri tu, mtume anaondoka, anakwenda mji mwingine. Sifa ambazo mitume wengi, shida ni kwamba sasa nadhani kwa leo sijui nimesema muda gani? Kwa leo tuishie hapo kwenye sifa tano za mbili za mtume. Ya pili huwa hawezi kama pamoja. Lakini tatu, sifa ya tatu ya mtume. Mtume kwanza ni mtu ambaye ana mamlaka. Kauli zake zina mamlaka. Zina mamlaka, zinaumba mambo. Ndio maana Petro alimwambia Anania, kuanzia leo hautaona jua, utakufa. Maana haujamdanganya mtu, umemdanganya Roho Mtakatifu. Kauli za Petro zilimuua Anania na mke wake. Kauli za Paulo zilikuwa na mamlaka, zilimfanya Bar Yesu yule awe kipofu. Akasema kuanzia leo hautaona jua. Mtume ndio.
Ana mamlaka, sio sasa mamlaka sio yale makelele. Nasema mawingu tulia, ile sio mamlaka, zile ni kelele, zile ni emotion, zile ni hisia za kibinadamu. Kwa maana huyu anasema nasema leo Bwana anatembea, Bwana anaonekana, simama, naona kitu juu yako. Sasa muulize Bwana, hivi ukienda kwa nyumbani kwako mke wako, wewe unaambia, mke wangu, leta ugali, leta ugali, leta nyama, pika chai. Kwa hiyo mamlaka sio zile kelele. Mamlaka ni mbegu, ni mafuta yaliyo ndani ya maneno ya mtu wa Mungu ambaye Mungu amemuita. Maneno yake yana uwezo wa kukamata mioyo ya watu na kuwaongoza kule ambako anadhani wako salama. Mtume, sifa ya nne, ni muasisi. Ni muasisi wa imani. Na ndio maana tunapata utata sana kuamini kwamba hata leo kuna mitume. Wenzetu wenye akili, wenye madhehebu mengine wote wanaamini sasa hivi hakuna mitume, ila kuna wamishionari. Tukimchukua Mtanzania hapa tukampeleka Uganda kuanza kanisa letu sisi la Kitanzania, hatumwiti mtume, tunamwita misionari. Kilichobaki juu yetu sisi kanisa la leo sio utume, imebaki mamlaka ya utume. Kwa mfano, Tanzania hii tulipata uhuru toka kwa mkoloni, kwa Mwingereza, tukakabidhiwa, wanasema certificate au nini, ile hati ya uhuru toka Mwingereza, kwamba kuanzia Tanzania ni nchi huru inayojitawala. Kwa hiyo leo hii alichokuwa anatumia Mzee Mkapa, Mzee Mkapa sio muasisi wa taifa hili. Muasisi wa Tanganyika ni Kambarage. Lakini Kambarage aliachiwa mamlaka na wakoloni. Alipong'atuka ile mamlaka, Kambarage aliacha kwa Mzee Mwinyi. Kitu ambacho Mzee Mwinyi hana leo, sio muasisi wa taifa hili, wala Mkapa sio muasisi wa taifa hili, wala Jakaya Mrisho Kikwete sio muasisi wa taifa hili, wala Kenyatta wa Kenya sio muasisi wa nchi ile. Muasisi wa nchi ile ni Mzee Kenyatta, babake ndio muasisi wa nchi ile, ila yeye anatumia mamlaka ambayo babake alipata toka Uingereza ya kutawala nchi ile. Kwa hiyo hata leo kanisa la sasa, ile mamlaka ambayo mitume walipewa bado iko ndani ya kanisa. Ndio maana wenzetu wenye akili wanasemaga ni kanisa la mitume, tunaomba kwa mamlaka ya mitume, kwa mamlaka ya mitume. Mamlaka ya mitume iko ndani ya kanisa hata leo. Kinachotunyima sisi sifa kuitwa mtume ni kwamba hakuna imani tuliyoasisi, hakuna imani tuliyoanzisha, hakuna msingi tuliojenga. Msingi huu ambao sisi tunajenga juu yake hatukuweka sisi, waliweka baba zetu. Sisi tunajenga juu ya misingi ambayo baba zetu waliweka. Tunaojenga juu ya misingi ambayo baba zetu waliweka tunaita mafundisho. Kuna kanisa moja lile Tanzania toka Canada, kule Tanzania miaka ya 90 lilikuwa inaitwa kanisa la mitume toka Canada. Kule upande wa kusini lilienea sana, yani Mbeya, Sumbawanga, huko wapi. Lilikuwa na nguvu sana. Lile kanisa tulikubali lijiite la mitume kwa sababu walikuwa na imani ambayo sisi tulikuwa hatuna. Walikuwa naamini kuhusu kuwa na wake watano mpaka sita mpaka 10. Sasa wale kweli wao ni mitume, masi tunaamini mke mmoja. Hao wenzetu wanaamini wake watano. Kwamba kama umeamua kuwa Mkristo una wake 10, una wanawake 10 usiache. Sisi tunaamini ukiwa Mkristo achana na wanawake wale wengine, baki na mmoja. Kwa hiyo hawa wanapata sifa ya kuwa mitume kwa maana wamekuja na kitu sisi hatuna. Sasa uwezi wewe ukaanza kazi ya kanisa Mwanjelwa wa Mbeya pale ambapo kina Mzee Kameta walianza kuhubiri injili miaka ya 70 ya 60, wewe mtume hujazaliwa. Unachokuhubiri leo ni kile ambacho Mzee Kameta alikuwa anakihubiri pale Jerusalem Temple miaka 60 iliyopita. Wewe unapoteza sifa ya kuwa mtume. Mtume ni mtu anakwenda kuanza kanisa mahali ambapo Kristo hujafika. Na ndio maana naamini hivi huduma ya mitume ilikomea kule kwa baba zetu. Maandiko sasa mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Sasa ukisoma kitabu cha Ufunuo, misingi ile ambayo tumejengwa juu yake, kitabu cha Ufunuo kinatabainisha. Kinasema hiyo misingi hiyo Ambao umejenga Yerusalemu juu ya misingi hiyo. Sasa misingi ile ni Paulo, Petro, sio Paulo, sorry. Ni Petro, ni Yohana, ni Mathayo na kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Walikuwa 12 wale. Yuda alipotea, lakini kuna mmoja alipigiwa kula, wakati walikuwa 12 pale pale. Wale ndio misingi ambayo tumejengwa juu yao. Mimi Lusekelo Anthony nikisema mimi ndio mtume, mimi Anthony Lusekelo, mmejengwa juu ya msingi wa mtume ndio mimi. Anthony Lusekelo, mwaka 70 ulikuwa wapi wakati injili inahubiriwa nchi hii? Ulikuwa wapi wewe? Kwa hiyo kipi kinaanza, msingi au nini? Sasa kila mtu ana tafsiri yake. Sasa unaacha. Na nimesema narudia tena, sipo hapa kumpinga mtu, nipo hapa nafundisha. Na mtu yoyote ambaye Biblia anaijua hata yakana mafundisho maneno yangu haya, maana yamo ndani ya maandiko. Na ndio maana sababu watu hata neno la mtume hawajui maana yake nini. Mtu ambaye ni mtume wa pesa. Sasa utakuja mtume wa pesa? Mtume ni mwanzilishi wewe, acha ushamba. Nenda katika kamusi ya Biblia. Utaona mtume wa pesa. Mtu ambaye sasa aitwa mtume wa pesa, mtu ambaye kwa mara ya kwanza aligundua neno pesa, akaanza kufinyanga pesa, akapeka benki kuu, akajenga mfumo wa pesa kuzunguka. Huyo ndio ana sifa kuwa mtume wa pesa. Sasa wewe pesa umeikuta. Alafu unasema mtume wa pesa. Sasa hiyo unaona? Au mwingine sasa mimi mtume wa urejesho. Mambo ya urejesho umeyakuta. Yanahubiriwa, yanaimbwa makanisani. Sasa unakuja mtume wa urejesho. Unaona hata neno mtume lenyewe, yani hawajui Biblia ndio. Lakini ukisoma Biblia kinagaubaga, sifa za mtume zote zipo. Zimeandikwa wazi wazi kabisa. Wazi wazi kabisa. Sasa hapa naposema kwenye mtandao hivi, hapa kuna supu ya samaki. Sasa hapa njia na nyuma watazamaji, hapa kuna supu ya samaki. Lakini nitaka tupate maarifa kidogo hayo machache. Na pia mimi ningeshauri kwamba tusikubali wimbi la mitume, na hili lazima mjue kwamba Biblia haijalaumu katika zile huduma tano. Huduma zote hazijalaumiwa. Mchungaji hajalaumiwa, mwinjilisti hajalaumiwa, na mwalimu hajalaumiwa, sababu hawa wanafanya kazi chini ya mambo yenye maana, yenye matunda yake ambayo tumekubaliana. Lakini nabii anaongozwa na hisia. Kule mnaweza mkasema ufunuo. Na ndio maana unabii wa leo sio kama unabii wa Samueli, sio kama unabii wa Elisha, wa Elia. Unabii wa leo ni unapoteza nguvu ya manabii wa kwanza, sababu unapimwa. Kipimo cha unabii ni Biblia. Wakati wale wanatoa unabii, Biblia ilikuwa haipo. Ilikuwa pengine Torati, pengine Torati na kadhalika kadhalika. Yaani Biblia yote hii yote ilikuwa haipo. Na ndio maana lazima nabii anayetumika katika huduma ya kinabii lazima utumishi wake huo upimwe katika Biblia. Na maandiko yanatupa kibali kuwajaribu hawa wajiitao kuwa mitume, kujaribu kila roho kama imetoka kwa Mungu. Kwa maana katika Biblia, kitabu cha Yeremia, cha Hezekia na Isaya, kama kuna watu ambao wamelaumiwa katika maana ya uongo na upotoshaji tena mkubwa wa kutisha, ni manabii. Biblia inawataja manabii kama ni miongoni mwa watu waovu na maadui wa haki. Sisemi mimi mtumishi wa Mungu. Kasome kitabu cha Isaya, kasome Yeremia, soma kitabu cha Hezekia na vitabu vingine vyote. Ni watu walikuwa wanasema maneno yao, wanasema Bwana amesema. Wanaongea ndoto zao, wanasema Bwana amesema. Na Mungu aliwalaumu sana kwa hao wamekuwa sababu ya watu kupotea. Ndio maana tukapewa kibali kuwajaribu. Hata Musa kata anaondoka akasema akitokea mkwenu muota ndoto na muonaji, lakini malengo yake yalikuwa ni kupotosha, huyu amejikinai, apigwe mawe mpaka kufa. Na ndio maana nasema wakati wote unapokutana na kijana anasema ni nabii, nasema kaa naye ukiwa na akili saba. Maana sasa kuna mwingine nasikia ametokea nabii mmoja ametokea sijui wapi huko, yeye anaweza kugundua alama za uchawi. Yaani ni unabii ambao hauna sifa za Biblia. Ni unabii chonganishi. Wewe una alama ya kichawi. Anasema naiona iko hapa.
Sababu mtu atakuwa tayari kule mtaani kule, kwa sababu unabii maana yake ni kutia moyo, ni kufariji na kujenga. Unamtaja mtu madhabahuni huyu ana alama za kichawi. Baada ya ibada ya kuisha kule watu wanamuonaje? Na yeye kuombea kwake anafanya mikono hivi kama uchawi hivi. Uko umelala chali. Ndio anagundua, ndio anakuomba. Yaani ili upone lazima afanye hivyo. Sasa lazima ili msipotee, msishiki dhambi za manabii wa uongo wa siku za mwisho, lazima ujue unabii huo unalingana na Biblia. Utaambia sasa mzee wako unasema manabii hamna, manabii wapo. Lakini lazima unabii wao ulingane na vile ilivyoandikwa. Lazima. Lazima uwe unapata support ya maandiko unabii wake. Japo leo ni ngumu sana. Kwanza leo ndio kabisa wala wanafuata wala zamani. Sasa hivi kuna watu wanaweka ilizi wenyewe kwa nyumba za watu baadaye wanasema unabii. Ili kupata waumini wengi. Sasa ndio kabisa. Sasa mimi sipingi mtu hapa, nafundisha. Nakutakia usiku mwema. Mungu akubariki sana. Tukutane wakati mwingine Mungu akipenda. Naitwa Antony Lusekelo, mzee wa upako, Transformer, Supercharge. I love you. God bless you. Good night. Bye bye.